본문은 사랑장인 고린도전서 13장을 마무리하며
Today's reading passage
Wazo la leo
사랑이 얼마나 중요한지 강조하시는 말씀입니다.
is the end of the love chapter,
ni tamati ya
우리의 가장 중요한
emphasizing the importance
sura ya upendo.
위험한 세상을 살며 천국을 바라보며
of love.
Inasisitiza umuhimu wa upendo.
승리하기 위해 꼭 가져야 할 소망. 이렇게 중요한
And we have hope.
Tunayo matumaini,
믿음, 소망도 소유해야 하나 더
We need hope to look forward to
tunahitaji matumaini
사랑이요.
heavenly life, and we need faith to be saved.
ya kuangalia maisha ya mbinguni, tunahitaji imani ya kuokoka,
But what is the most
있지요.
lakini ya muhimu zaidi ni upendo.
important is love.
우리가 하나님을 만나
Love is the nature of God.
Upendo ni asili ya Mungu.
당연히 영적인 사랑이
So if we are children of God, we will cultivate
Kwa hivyo tukiwa watoto wa Mungu, tutakuza
이렇게
spiritual love.
upendo wa kiroho.
영원한 천국 중에도 가장
So only when we
Na kama vile
아름다운 천국,
cultivate spiritual love can we go into the city of New Jerusalem,
tutakuza upendo wa kiroho, tutaweza kuingia mji wa New
또 믿음과
which is the
Jerusalem,
소망은
culmination of love.
ambayo ni jumla ya kusema upendo.
받는 이 땅에서 필요한데,
And
Na
믿음, 소망을 가지고 천국에
faith and hope, we need them
imani na matumaini tunahitaji
필요 없습니다.
while we are living on this earth, but
tunapoishi duniani,
남는 것이지요.
faith and hope are not necessary once we go to heavenly kingdom,
lakini matumaini na imani
있는
but love lasts forever.
haihitajiki katika ufalme wa mbinguni, lakini upendo unadumu milele.
So,
습니다. 하지만 이 시간은
Kwa hivyo,
ergo,
사랑의 중요성을
hata kama
the importance of love is
말씀드리고자 함이 아니라
umuhimu wa upendo unasisitizwa sana katika somo la leo,
emphasized in the today's reading passage.
하신 말씀으로 바로 항상
But I'm not getting into the importance of love in this message, but I'd like to
lakini sitaingia sana katika umuhimu wa upendo katika ujumbe wa leo,
신앙생활이
talk about how we should reply to this verse
lakini ningependa tu kuzungumza jinsi tunafaa kuweka fungu
말씀드리겠습니다.
to our lives.
hili katika maishani mwetu.
영접한 하나님의 이 세상을 살면서 항상 믿음, 소망, 사랑을 가지고 살아야 합니다. 그렇지 않고서는
Of course, all children of God must have faith, hope, and love.
Bila shaka watoto wote wa Mungu lazima wawe na imani, matumaini na upendo, ama sivyo hatutakuwa tofauti na wasioamini.
Otherwise, we are no different from unbelievers. We are saved, we receive the salvation, we believe in the life to come.
Tumeokoka, tumepata wokovu, tunaamini katika maisha yajayo.
But soon after,
사랑을 항상 그 믿음, 사랑으로 내 삶을 대입하고 또한 승리해 나가는 이러한 노력, 이런 신앙생활을 하지 않으면 처음부터
Lakini hivi karibuni,
unless we keep faith, hope, and love, the faith we have
kama hatutatunza imani, matumaini na upendo, imani itapotea.
we had will disappear.
믿어진 것 같았는데, 소망도 있는 것
We thought we believed, we thought we had hope,
Tulidhania tuliamini, tulidhania tulio na tumaini,
같고 죽기까지 십자가에서
and we believed that Jesus died for us, for our sins.
na tulidhani tunaamini Yesu alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu.
But unless we keep them all the time,
Lakini tusipotunza hizi zote, zitaweza tu kupotea.
they might just disappear. And after that faith is gone, hope and love is gone,
Na baada ya imani kupotea, matumaini na upendo pia itatoweka.
we might just think that there's no life after death, so they're not going to be saved.
Inaweza tu, tunaweza dhania tu ya kwamba hakuna maisha baada ya kifo. Ndio unapata watu wanadhania wataokoka.
지치고 고난의 삶을 살 수밖에 없습니다. 특별히 여러분,
And they will live a life that is no different from that of the
Na utapata wanaishi maisha isiyo tofauti na wasioamini.
제가 그런 고백을 한 적이 있습니다.
unbelievers.
아버지 하나님이 계시지 않는다면
Once I said,
Nishawahi jiambia hivi,
세상을 보니까
without God being there for us, it is so dangerous for us to come out of the house.
pasipo Mungu kuwa pamoja na sisi, itakuwa ni hatari sana kutoka hata nje ya nyumba, kwa sababu dunia imejazwa na uovu, watu wanapigana na kubishana, na nilihisi uoga fulani kutoka nje.
That this world is so full of evil. They fight and quarrel and I feel afraid to come out
세상은 참 두렵다.
outside.
그렇다고 문 닫고 집 안에 있으면 또 안전합니까? 전기사고 나면 어떡하고 불 나면 어떡하고.
But of course, that doesn't mean being in the house all the time is safe, absolutely safe.
Lakini bila shaka hiyo imaanisha kwamba kukua ndani ya nyumba kila wakati hatuko salama.
There might be any kind of accident.
Kunaweza tokea ajali yoyote.
So without the grace of God, it is very difficult to live just one day on this earth.
Kama haingekuwa neema ya Mungu, ingekuwa vigumu kuishi hata siku moja huku duniani.
But even though there are difficulties and hardships,
Na hata kama kuna matatizo na shida,
if we believe in the Father God, we know that there is light at the end of the tunnel, so we can rejoice.
tukiamini katika Baba Mungu, tutajua kunayo nuru hata mwisho wa shimo, na tutaweza hata kufurahi.
믿음과 소망, 사랑이 어떻게 적용되는지
So
Kwa hivyo,
넉넉히 승리할 수 있으며 시험을 통해서 더 큰 믿음으로 성장할 수 있음을
I'm going to talk about
nataka niwaelezee
특별히 말씀을 통해
ukweli ya kwamba tunaweza shinda kila aina ya jaribio kwa imani, matumaini na upendo.
the fact that we can overcome any kind of test with faith, hope, and love.
승리했는가라고 점검해
And also, I'd like you to check what kind of faith, hope, and love you had in the past.
Na pia ningependa tuweze kujichunguza imani gani tuko nayo, matumaini gani na upendo tuko nayo hapo mwanzoni.
You have to actually check yourselves.
Inabidi tujichunguze.
믿음이 없어서 어떻게? 그러면 지옥 간단 말이에요. 이 땅에서 나 믿음이 적은 줄 알았어요.
If you go before the Father God at the end of the world,
Tuseme tumeenda mbele za Baba Mungu nyakati za mwisho, dunia ikiisha, alafu ipatikane imani yako ilikuwa bure, basi itakuwa ni shida kubwa.
and if your faith is proven to be nothing, then it's a big problem. So To avoid that kind of situation, you can check your faith now.
Kwa hivyo ndio tuepukane na shida kama hiyo, inabidi tuchunguze imani yetu sasa.
You might think you have faith now, but you might want to thoroughly check yourselves as to whether you really had faith
Unaweza dhani uko na imani sasa, lakini inabidi ujichunguze vizuri kama kweli unayo imani.
based on this verse about faith, hope, and love.
Kulingana na fungu hili kuhusu imani na upendo, tunaweza kujichunguza kweli kweli.
So you can really actually check yourselves. You might have thought your faith is good, but if you didn't really show your faith, it means you didn't have faith.
Unaweza dhania kwamba imani yako ni nzuri, lakini kama hukuonyesha imani yako, inamaanisha hukuwa na imani.
When you're full of happiness and joy, you are full of hope of heaven.
Ulijazwa na furaha na amani, ukajazwa na matumaini ya mbinguni, lakini wakati mambo yalienda kinyume na mawazo yako, ulihisi hakuna mbinguni,
But when there are things that are not in accordance with your thoughts, then you don't feel there is heaven, and you're not happy, then it means you didn't have faith, hope, and love.
haukuwa na furaha, inamaanisha haukuwa na imani, matumaini na upendo.
So that is your actual situation.
Na hiyo ndio ilikuwa hali yako halisia.
2 Corinthians 13:5 says, test yourselves to see if you are in the faith.
Wakorintho wa pili 13:5 inasema, jichunguzeni wenyewe muone kama mnaishi katika imani.
Examine yourselves. How can we examine ourselves?
Jipimeni wenyewe. Tutajipima aje?
We can examine ourselves through the hardships and difficulties that we face.
Tutaweza kujipima wenyewe kupitia majaribio na magumu tunayopatana nayo.
And in those difficulties, what kind of faith are we showing?
Na katika magumu hayo, imani gani utaonyesha?
What kind of faith and hope do we have?
Imani gani na matumaini gani utakuwa nayo na kuonyesha katika majaribio?
Are we showing in those difficult situations? That is how you can examine yourselves.
Hivyo ndivyo tutajipima wenyewe.
So you really need to thoroughly examine yourself, scrutinize yourselves.
Kwa hivyo, inabidi ujipime vizuri, ujichunguze sana.
Without tests, your faith cannot grow.
Pasipo majaribio imani yako haitakuwa.
Without hardships, trials, your faith cannot increase.
Pasipo magumu, majaribio, imani yako haitaongezeka.
So for your faith to increase, you have to face hardships and trials.
Ndio imani yako iongezeke, inabidi upitie majaribio na magumu.
Of course, you can overcome hardships with faith, but even if your faith is little, when you face hardships, if you think about the forefathers of faith, the patriarchs, and if you try to follow their examples, and if you actually overcome the tests, then your faith can increase.
Bila shaka unaweza shinda kwa imani magumu yale. Lakini hata kama imani yako ni ndogo aje, ukipitia majaribio, ukiwazia mababa zetu wa imani, ukijaribu kufuata mifano yao, na kweli kweli ukishinda majaribio, basi imani yako itaweza kukua.
It's like the students.
Kama vile tu wanafunzi, wengi wao hawasomi kwa bidii.
They don't study hard, but right before the final exam, they study hard.
Kabla ya mtihani wa mwisho utapata wanasoma sana.
It is something similar.
Vile vile tu,
Usually they don't study hard, but before the exam, if they study hard, they have some knowledge remaining,
kawaida wasomi kwa bidii, lakini kabla ya mtihani watasoma kwa bidii. Wataweza baki na maarifa fulani, hata kidogo, hata kama ni baada ya mtihani.
even after the exam. So if you show your faith in tests and trials, then your faith can increase and you'll be able to please God.
Kwa hivyo, ukionyesha imani yako kwa majaribio na magumu, imani yako itaweza kukua na utaweza kupendeza Mungu.
나의 신앙과 믿음의 현 주소를
Kwa hivyo basi, ningependa tujichunguze, chunguze imani yetu, na ambacho umepungukiwa rekebisha na uijaze, ndio kwamba tuwe watoto wa kweli wa Mungu.
So I'd like us to check ourselves, our faith, and whatever was lacking, let us fix it. Let us fill it up so that we can become true children of God. The things that we are going through right now, I'm really thankful that you've been
Mambo ambayo kanisa inapitia sasa, natoa shukrani sana kwa sababu mmekuwa mkizishinda.
overcoming them.
Mmekuwa mkizishinda.
But we should also check ourselves and apply the message to ourselves so that we'll be praised by God,
Lakini bado inafaa tujichunguze na tutie ujumbe huu kwetu wenyewe, ndipo tuweze kusifiwa na Mungu.
that He'll be able to say to us that you've done well, well done,
Ataweza kutuambia kwamba mmefanya vizuri, mmefanya vizuri,
so that He'll be able to bless us and
na ataweza kutubariki na tutaweza kufuzu
we'll be qualified to enter the city of New Jerusalem.
kuingia mji wa New Jerusalem.
So first, what do they do if you have faith?
Kwa hivyo kwanza, walio na imani na matumaini na upendo watafanya nini?
If they have faith, Hope and love. They believe in the Almighty God.
Wataamini kwa Mungu Mwenyezi.
And they have faith not just in good times, but also in bad times, hardships.
Na watakuwa na imani si wakati mzuri tu, hata katika shida na taabu na wakati mbaya.
But rather they shine in difficult times.
Badala yake wataangaza nuru katika shida,
So they believe that God will work for the good of everything.
na wataamini ya kwamba Mungu atatenda katika mema,
So they will rely on God.
na hivyo basi watamtegemea tu Mungu.
In good times, of course, we rely on God.
Katika wakati mzuri, hakika huwa tunategemea Mungu, tunafurahi, tunamtukuza Bwana.
We rejoice, we give thanks, we give glory to God. But the true faith is shown and revealed in difficult times.
Lakini imani ya kweli inaonyeshwa na kuthibitishwa katika wakati wa tabu.
In those difficult times, you show your faith before God.
Katika wakati za tabu, uonyeshe imani yako kwa Mungu.
This is the difference between us and unbelievers.
Hiyo ndio tofauti kati yetu na wasioamini.
In difficult times, they get disappointed, they fall into despair, and they try to look for some helpers, some people who can help them.
Katika majaribio, watu wa dunia wanavunjika moyo, wanakata tamaa, wanajaribu kutafuta wasaidizi watakaowasaidia, na wasipopata msaidizi, anaweza kuwasaidia.
But if they can't find anybody who can help them, They will fall into even greater despair. But those who believe in God, they believe that God will solve every problem.
Wanakata tamaa zaidi, lakini wanaomwamini Mungu wanaamini Mungu atatatua shida zao zote.
So they will just focus on pleasing God so that God can take care of all the problems.
Na kwa hivyo watazingatia tu kumpendeza Mungu, ndio kwamba Mungu achunge kila kitu chao.
So how great faith this is.
Basi hiyo si ni imani kubwa sana?
So going through all these things, I thought to myself, faith is something so great.
Kwa hivyo kupitia mambo haya yote nilijiwazia kwamba imani ni kitu moja kubwa.
In difficult situations, when I was getting disappointed,
Katika shida, nilipovunjika moyo,
when I think about the will of God, I get strength from within myself.
wakati niliwazia mapenzi ya Mungu, nilipata nguvu tena ndani yangu.
So I thought to myself, faith is so great.
Na kwa hivyo ikafanya nitambue imani ni kubwa.
Faith is something so great. If I had little faith, then what would I have done?
Imani ni kitu kubwa sana. Na kama ningekuwa na imani ndogo, ningefanya nini?
How would I have been able to overcome each day?
Ningeweza kushinda aje mambo haya kila siku?
So I was very thankful to God the Father who gave me this faith, and also to the shepherd who raised me, who trained me, who led me this way.
Kwa hivyo nilishukuru sana kwa Mungu Baba, amenipa imani hii, na hata mchungaji wetu amenikuza, amenitrain na akaniongoza hivi vyote. Nashukuru.
So God is giving me the strength, and also the power of God is still taking place.
Kwa hivyo Mungu ananipa nguvu, na hata nguvu za Mungu bado zinathibitishwa hapa, na huduma ya mchungaji inaendelea.
The ministry of the shepherd is still going on. And without the shepherd and without the holiness gospel, who would be able to do this world evangelism?
Na pasipo mchungaji, pasipo ujumbe, nani kweli atafanya hivi?
Who would be able to do that?
Kufanya uinjilisti kote duniani, nani ataweza?
And God filled my heart with this hope again.
Na Mungu alinijaza na matumaini tena.
We are just waiting for the will of God to be fulfilled.
Tunangojea tu mapenzi ya Mungu yatimizwe.
That's what the shepherd has been doing, and we would like to do it too, because all the work was done by the shepherd alone.
Na hiyo ndio mchungaji amekuwa akifanya. Inafaa tufuate vile vile, kwa sababu kazi yote ilifanyika na mchungaji.
And while he is not here, we just said we are waiting for him, we are trying our best, but I realized that we didn't really do our best.
Wakati hayupo sasa, tulisema oh, tunamngojea, tunajaribu, lakini nilitambua kweli kweli hatukujaribu tuwezavyo.
I felt sorry before God that I didn't really do my best.
Na nilisikitika sana mbele za Mungu ya kwamba sikujaribu vilivyo.
And
Na
it is to keep the church.
kutunza kanisa, si hiyo ndio njia ya kwenda New Jerusalem.
Isn't it the way to go to New Jerusalem? We can't just go to New Jerusalem.
Hatuwezi enda tu New Jerusalem ovyo ovyo.
Those who can go to New Jerusalem, they are faithful with all their life.
Wanaoenda New Jerusalem ni wale waaminifu maishani mwao mwote.
There's no guarantee that just because you are Manmin members, you will go to New Jerusalem.
Hakuna hakikisho ya kwamba ati tu uko mshirika wa Manmin utaingia New Jerusalem.
You have to obey the teachings of the Bible of the shepherd, and only those who are faithful with all their life, they can go to New Jerusalem.
Lazima utii mafunzo ya Biblia, utii mchungaji na uwe mwaminifu tu. Wale tu waaminifu kwa maisha yao wataingia New Jerusalem.
When we were at peace, we just did everything easy.
Tulikuwa katika amani na tulifanya kila kitu kwa urahisi tu, na tulipitia magumu kama haya.
When we face this kind of a hardship, you make up your mind. Many of you, especially many people, they became
Mliweza kuamua, wengi wenu, sana sana viongozi,
many cell group leaders, they made up their mind to keep the flock instead of on behalf of the shepherd.
sana sana home cell leaders. Nilisikia walishaamua kutunza washirika kwa niaba ya mchungaji wetu,
And so I was challenged by these cell leaders.
na niliweza kuhimizwa sana na hao viongozi.
And when we are going through difficulties, we don't really understand at the moment what the will of God is, but after we understand the will of God.
Kwa hivyo tukipitia majaribio na ugumu, hatuwezi kuelewa, lakini baadaye tutaweza kuelewa mapenzi ya Mungu.
So our time of waiting is extended, and this is a time for us to voluntarily be changed to become the actual, we have to have the sense of ownership of the church.
Kwa hivyo wakati wetu wa kungoja umerefushwa, na huu ndio wakati kujitoa zaidi, tubadilike, tuwe na umoyo wa uwenyeji wa kanisa.
And we didn't have to try to do that.
Hatukuhitaji kufanya vile, lakini sasa moyoni mwetu tushaamua.
Your heart is already made up. This difficulty that we are facing, this difficulty given allowed to the senior pastor, all these things
Magumu haya tunayopitia, magumu ambayo imekubalika mchungaji apitie, mambo haya yote ni ya kuonyesha imani yetu, thamani ya kweli ya imani yetu.
made us show our faith, the true value of our faith. So we
Na hivyo basi
please God.
tutaweza kumpendeza Mungu.
This hardship is making us more of a leaders, more of a church workers.
Magumu kama haya inatufanya kuwa viongozi wazuri zaidi, wafanyikazi wazuri zaidi, na Mungu anatuongezea tu pointi zaidi kupitia haya.
And God is giving us a lot of extra points through this. I hope we will not be sad or sorrowful or mourn.
Natumai hatutahuzunika, hatutasononeka, hatutaomboleza.
When I did mourn, I lost all my strength and I lost weight.
Wakati niliomboleza nilipoteza nguvu yangu yote, nikapoteza uzito.
So we shouldn't be doing that. We have so much to do.
Kwa hivyo haifai tufanye vile. Tuko na mengi ya kufanya.
We have to reveal the truth to the world, and we have to keep the flock of the shepherd.
Inabidi tudhihirishe ukweli kwa dunia na tuweze kutunza wachungaji, kutunza washirika.
And so whatever was happening in the church,
Na chochote ambacho kimekuwa kikitendeka kanisani,
whatever we were doing, should we stop, or do we have to keep on doing whatever the charitable work we are doing, whatever the world evangelism we are doing?
yoyote ambayo tumekuwa tukifanya haifai ikome. Tuendelee na kazi ya misaada tulizokuwa tukifanya, tuendelee na kuvua nafsi zaidi.
What should we do?
Tufanye nini?
So in order to do that, we shouldn't
Ndio kwamba tufanye vile.
be saddened and lose strength and lose heart, but we have to keep on going with more strength.
Haifai tuhuzunike, haifai tupoteze nguvu na matumaini, lazima tujikaze kwa nguvu zaidi.
If I
Na nikisema hivi, nikiongea hivi, pengine wengine wenu, natumai hakutakuwa na mtu ambaye atakosa kuelewa akisema, oh, mchungaji Soojin Lee amekuwa akingojea wakati huu achukue hatamu kanisani.
speak like this, maybe some of you, I hope there is nobody who will misunderstand me saying, oh, Pastor Soojin Lee has been waiting for this moment to take over the church.
She's been waiting for the senior pastor to be confined.
Ati amekuwa akingojea mchungaji afungwe jela.
Even though there were so many lies about me, I never said anything.
Hata kama kumekuwa na uongo mwingi, sijasema chochote, sijawahi toa udhuru, sijawahi toa maelezo.
I never gave any excuses. I never gave any explanations because most of you don't believe it, believe them anyway.
Na munajua si kweli.
You know that they are
Munajua yote ni uongo.
groundless lies. You know them.
Uongo usio na msingi.
You know it very well. So I never said anything about it.
Munajua vizuri. Ndio maana sijaisema chochote kuhusu.
I never said anything about the false accusations or anything like that.
Sijaisema chochote kuhusu mashtaka ya uongo ama chochote kile.
I was just thinking to myself, as in Matthew chapter 5, if I'm persecuted for the Lord, it's my blessing.
Kama vile tu Mathayo 5 nimekuwa nikijiwazia, nikitesewa, nikiteswa kwa ajili ya Bwana ni baraka kwangu na ni thawabu kwangu mbinguni.
It's my rewards in heaven. But we will have to now, it's a time to go forward.
Lakini wakati huu ni wakati wa kujikaza mbele zaidi.
So you shouldn't think I've been wanting to put the senior pastor in jail or anything like that.
Haifai muwazia kwamba nimekuwa nikingojea mchungaji aingie jela ama kitu kama hiyo.
My only wish is to keep the flock of the shepherd, to keep the church, and to fulfill the will of God together.
Matumaini yangu ni kutunza washirika wa mchungaji, kutunza kanisa na kutimiza mapenzi ya Mungu pamoja.
So when the senior pastor comes back, we will
Kwa hivyo mchungaji akirudi, tutaweza
be able to see him with happiness.
kumuona kwa furaha.
And just because I'm saying we should be happy and encouraged to do the ministry when the situation is sad, it doesn't mean that.
Na kwa sababu tunasema hivi, inabidi tuwe na furaha, tuhimizike kufanya kazi ya huduma hata katika hali hii ya huzuni.
2 Corinthians chapter 4, verses 8 to 9 says, we are afflicted in every way, but not crushed, perplexed, but not despairing, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed.
Wakorintho wa pili 4:8-9 inasema, twataabika kila upande lakini hatuangamizwi, twaona wasiwasi lakini hatukati tamaa, twateswa lakini hatuachwi, twatupwa chini lakini hatupondwi.
많은 핍박과 모함을 받아 사방으로 우겨쌈을 당한 것 같은 어려움을 만난 사도 바울이라 해도 믿음이 있으니
The Apostle Paul faced a lot of hardships.
Mtume Paulo alipitia magumu mengi, alilaaniwa, akateswa, lakini hakukata tamaa.
He was crushed. He was persecuted, but he didn't despair. There was no way out.
Hata kama kulikaa ni kama hamna namna, hakusema ni ugumu, lakini
It seems there is no way out. But he didn't say, it's so hard, but he said he was afflicted in every way, but not crushed.
alisema alitaabika kila upande lakini hakuangamizwa.
He was persecuted, but not forsaken.
Aliteswa lakini hakuachwa.
Being persecuted doesn't mean God forsook us.
Kuteseka haimaanishi Mungu hayupo na sisi.
The Lord told us,
Bwana alituambia, ukateswa kwa ajili ya jina yangu ni baraka kwako na ni thawabu kubwa kwako mbinguni.
if you're persecuted for my name, it's your blessing, and great is your reward in heaven. So Paul also thought about the rewards in heaven he would receive.
Kwa hivyo Paulo aliwazia tu thawabu za mbinguni ambazo angepokea, akawazia mapenzi ya Mungu na akashinda yote.
He thought about the will of God so he could overcome. So this is the action of those who have faith.
Kwa hiyo, hiyo ndiyo tendo la imani.
But to rely on God, we must not have any wall of sin.
Kumtegemea Mungu inabidi usiwe na ukuta wa dhambi.
Those who have walls of sin, if they face difficulties, they lose strength, they lose heart, they lose joy.
Ukiwa na ukuta wa dhambi, wale ambao kuna ukuta na dhambi wakipitia majaribio, wanapoteza nguvu, wanakufa moyo, wanapoteza furaha, na utapata wanakuwa wagonjwa.
So they have to be bedridden. But those who have faith, without any reason, they might be persecuted.
Lakini walio na imani, pasipo hata sababu yote wanaweza teseka.
So in those situations, their faith will shine
Katika hali kama hizo, imani yao inang'ara zaidi, na hivyo basi wanampendeza Mungu.
so that they can please God. So as they keep going with faith, they will understand the will of God
Kwa hivyo wanapozidi katika imani, wataelewa mapenzi ya Mungu kupitia majaribio hayo.
through that hardship. Sometimes you hear groundless rumors about you, complete lies, and if you despair, then if you get depressed, it means you don't have true faith.
Wakati mwingine unaweza sikia uvumi mbaya kukuhusu wewe, uongo mtupu, na kama utakata tamaa na ukwazike, inamaanisha huna imani ya kweli.
But if you have true faith, you will first think about whether or not you've done anything wrong to your neighbors, to your brothers.
Na ukiwa na imani ya kweli, kwanza utawazia kama kweli ulitenda mbaya kuelekea jirani yako ama ndugu zako.
And without any of those things, if you are still persecuted, then you will just rejoice and try to find the will of God.
Pasipo kama hayo, ukipitia mateso bila sababu, ukifurahi tu na ujaribu kutafuta mapenzi ya Mungu na uombe, ndio kwamba kutokuelewa kule kuweze kutoweka, utaweza kujaribu kuomba uelewe mapenzi ya Mungu iliyo katika magumu haya yote, na Roho Mtakatifu atakuwezesha kuelewa.
And also pray that all these misunderstandings will go away. And you will also try to pray to understand the will of God contained in those hardships. Then the Holy Spirit will let you understand. It is that it means that those trials are given to increase your faith.
Inamaanisha majaribio yale ni kama fursa ya kupandisha ngazi imani.
And also the patriarchs, even though they faced difficulties, hardships, they still had joy in their heart.
Mababu wa imani walipitia majaribio, wakapitia ugumu, lakini bado walikuwa na furaha, hawakukata tamaa,
They were never despaired. They were never depressed.
hawakukwazika.
So through
Kwa hivyo
So when you realize the will of God, that trial will turn into blessings.
Ukitambua mapenzi ya Mungu, jaribio hilo litabadilika kuwa baraka.
So to turn this trial into blessings, you have to have the faith to rely on God.
Ndio kwamba ubadilishe jaribio kuwa baraka, inabidi uwe na imani ya kumtegemea Mungu.
James chapter 1 verses 2 to 4 says, "Consider it all joy, my brethren, when you encounter various trials, knowing that the testing of your faith produces endurance.
Yakobo 1:2-4 inasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapopatwa na majaribio mbalimbali, kwa sababu mnajua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
And let endurance have its perfect result, so that you may be perfect and complete, lacking in nothing."
Saburi na iwe na kazi timilifu, ili mpate kuwa wakamilifu, mumekamilishwa bila kupungukiwa na kitu chochote.
Through the tests, God makes you perfect.
Kupitia majaribio, Mungu anataka kukamilishe, na unaamini Mungu kama yule.
So you believe in that God and just please God with goodness and love.
Utamwamini tu kwa wema na upendo. Na kupitia majaribio Mungu anataka apate kitu kutoka kwako.
Through the trials, God wants something from you. So find what it is that God wants from you and just do it so that you can.
Kwa hivyo jaribu kutafuta ni Mungu anataka nini kwako na ufanye vile.
This is a chance for your faith to increase.
Hiyo ni fursa ya imani yako izidi kuongezeka.
So through these situations, current situations, many of you say, this is a time to separate the chaff and the wheat, chaff from the wheat.
Kupitia hali kama hizi tunapitia sasa, wengi wenyu nimesikia mkisema huu ni wakati wa kutenganisha makapi na ngano.
It means they are wheat.
Mkisema vile inamaanisha mko ngano.
And also, they say, until now, the shepherd has been protecting us, keeping us, and waiting for us and enduring with us.
Nimesikia pia wakisema mpaka sasa mchungaji amekuwa akitulinda, amekuwa akitutunza, akitungojea, akivumilia na sisi, lakini wakati huu ni wetu sasa kumngoja kwa imani na tutunze kanisa, tutunze washirika.
And now we are waiting for him with faith. We will keep the church and keep the flock. How wonderful. What a wonderful profession of faith this is.
Kukiri huku kwa imani si ni kukuzuri sana?
Who gave us this faith? God the Father gave us this faith, and also the deeds of the shepherd have been teaching us, so we could learn from his examples.
Nani aliwapa imani kama hii? Ni Mungu Baba alitupa imani hii, na kupitia matendo ya mchungaji alitufunza na tuliweza kusoma kutokana na mfano wake.
So this is a chance for us to be changed, for us to be more faithful, for us to be able to go into New Jerusalem.
Kwa hivyo hii ni fursa kwetu kubadilika, tuwe waaminifu zaidi na tuweze kuingia New Jerusalem.
So those who have faith, they will rely on God in tests and trials, so they will not
Kwa hivyo walio na imani watamtegemea Mungu katika majaribio, hawatakata tamaa.
despair. And they will just wait for the will of God to be fulfilled.
Watangojea tu mapenzi ya Mungu itimizike.
And those who have faith, they will not worry or be concerned during the trials, but they will keep on praying with thanksgiving and joy.
Na walio na imani hawatakuwa na wasiwasi katika wakati wa majaribio, lakini watazidi tu kuomba kwa shukran na furaha.
Philippians chapter 4, verses 6 to 7 says, "But be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus."
Wafilipi 4:6-7 inasema, msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusali pamoja na shukran, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu inayopita fahamu zote itailinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
In
Katika majaribio tuwe na wasiwasi?
hardships, be anxious? Be concerned? No.
Tujisumbue? Hapana.
Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God.
Usiwe na wasiwasi wa chochote, kwa kila kitu kwa shukrani na maombi weka haja zako zijulikane mbele za Mungu.
Oh, I overcome all the trials, but I don't have strength to pray.
Oh, ati nimeshinda majaribio yote, sina nguvu ya kuomba.
Pray. It means you don't have faith. You can't overcome the trial.
Inamaanisha una imani, hauwezi shinda majaribio hivi.
For the trials to end quickly and to overcome quickly is to pray with thanksgiving and joy.
Ndio kwamba majaribio ishe haraka, uishinde haraka, inabidi uombe kwa shukran na hata kwa furaha.
지금 말씀드리는 이 설교는 꼭 현재의 우리가 당한 어려움,
Ujumbe ambao nahubiri leo
The message I'm trying to deliver to you is not just about the current situations, but I'd like you to check yourselves about all the trials in the past.
si ati nahubiri kulingana na hali ya sasa, lakini nakusaidia ujichunguze kupitia majaribio uliopitia.
Did you overcome with thanksgiving and joy, or did you just suffer and did you just was it just
Ulishinda kwa shukran na furaha, ama uliteseka tu alafu ukamaliza mateso yale kwa sababu wakati ulishapita tu?
did it just end? Did they just end
무엇이 문제였는가? 어떤 이들은 시련을 만나니까
just because time passed? Some people, they stop praying, or even though they pray, they just sit in the church, but they don't pray with the fullness of the Holy Spirit.
Watu wengine walikoma kuomba, na hata kama waliomba walikaa tu kanisani, hawakuomba kwa mjazo wa Roho Mtakatifu.
It means then they don't have the strength of God.
Inamaanisha ni kama hawakuona jua, hawakuwa na imani ya Mungu.
They don't have the faith of God. It means they are not seeing the sunlight behind the thick clouds.
Inamaanisha hawakuona jua nyuma ya mawingu mazito, hata kama ilikuwa.
So they just pray with the sorrow and mourning.
Na hivyo basi wanaomba tu kwa huzuni na kuomboleza, lakini ukiomba kwa bidii hata kwenye majaribio, utaweza kuelewa, utaweza kungoja mapenzi ya Mungu itimizike.
But if you pray fervently, even in the trials, you will understand. You will wait for the will of God to be fulfilled. You have the faith that if God begins to work, things will turn, be changed in an instant.
Utakuwa na imani ya kwamba Mungu akianza kufanya kazi, yote itaweza kupinduka mara moja.
We had this special Daniel prayer meeting during these situations.
Tulikuwa na maombi maalum ya Daniel Prayer Meeting katika hali hata kama hizo, na kama viongozi, kama ukuji kwenye maombi, tafadhali ujichunguze kama kweli uko na imani ama kweli unampenda mchungaji.
If you are leaders and if you don't come to prayer, then if you have to see whether you really had faith or you really loved the shepherd. You can't say you really had faith.
Hauwezi sema uko na imani.
You should have prayed for the church, for the shepherd.
Ilibidi uombe kwa kanisa, uombe mchungaji, ufunge na uombe.
You should have fasted and prayed.
그런데 많은 분들이 다리를 지켜
But of course, many people, many leaders, they prayed.
Bila shaka najua viongozi wengi waliweza kuomba, na wakati mwingine nilihuzunika sana nikiwaona wakiomba.
And sometimes I feel sorry when I see them pray. Sometimes they are tired, sometimes they are discouraged.
Waliomba wakiwa wamechoka, wakiwa wamevunjika moyo.
And if you pray that way, you can't receive the strength of God.
Ukiomba hivi hauwezi pokea nguvu za Mungu.
But as you pray fervently, you will be able to receive the help of the Holy Spirit from above, so that you will be able to overcome any kind of hardship.
Lakini ukiomba kwa bidii utaweza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kutoka juu, na utaweza kushinda kila aina ya magumu.
That's what you do when you have faith.
Na hiyo utafanya tu ukiwa na imani.
But if you don't have true faith, and if you don't pray fervently enough, then you will see the difficulties, the hardships in reality, the current situation.
Usipokuwa na imani ya kweli, usipoomba kwa bidii, utaona tu majaribio na magumu katika uhalisia, katika hali ya sasa.
Then you will be depressed, and you might even complain against God.
Na utaweza kuvunjika moyo, utaweza anza kunung'unika mbele za Mungu.
But that'll only lead
Na hiyo itaongoza tu kwa shida kubwa zaidi.
to greater hardship.
해결할 수 없고 그렇게 믿음으로 해결할 수 없는 사람들이 되면
So if you don't solve the problem with faith, you will rely on man.
Kwa hivyo, usipotatua shida kwa imani, utakuwa tu wa kutegemea binadamu.
Then you will put the blame on others, you will quarrel, you will struggle with others, you'll argue with others.
Na hivyo basi, utakuwa wa kulaumu watu, wa kugombana na watu, kushindana na wengine, kubishana na wengine.
And if you sow evil in this way, and enemies, devil and Satan will give you even more hardships, more difficulties.
Na ukipanda uovu hivi, adui Ibilisi na Shetani watakupa magumu zaidi, shida zaidi.
So the problems will get even more tangled, more complex.
Na shida zitazidi kutatanishwa, zitakuwa ngumu zaidi, zitazidi kuwa ngumu.
They will become more complex. So we have to solve the problem only with faith, only within the truth, only with faith, hope, and love, and thanksgiving and joy.
Kwa hivyo inabidi tutatue shida zetu kwa imani tu, katika kweli tu, kwa imani na matumaini na upendo na shukrani na furaha.
Then there's no problem that can't be solved by faith, hope, and love, thanksgiving and joy.
Na hakuna shida ambayo itatatuliwa kwa imani, matumaini, upendo na shukrani.
Then as we pray, God will
Na tunapoomba,
teach us in our heart, tell us in our heart the ways to take.
Mungu atatufunza moyoni mwetu, atatuambia njia ambayo tuwafaa kuchukua.
Even if when people create these rumors, false rumors, then how do we have to react to this?
Na hata watu waseme mambo ya uongo, utareact aje?
Then it'll become only more tiring and tiring.
Ukireact itakuwa tu ya kuchosha zaidi.
But if you just rely on God,
Lakini ukimtegemea tu Mungu, utaweza kuelewa ya kwamba ni baraka kwetu na ya kwamba Mungu anatushikilia tuelekeze kuliko bora.
we can understand that it is only our blessing that He is molding us into a better best. I'd like to ask you at this point, when we hear about the difficulties that the shepherd is going through, you are saddened, and most members, you are seeking the will of God.
Kwa hivyo nakuuliza, ukisikia magumu ambayo mchungaji anapitia sasa, wengi wenyu mnahuzunika, lakini nimesikia wengi wanatafuta tu mapenzi ya Mungu.
And as God said, it is a great turn of the events.
Na kama vile Mungu alisema, ni mabadiliko makubwa ya matukio yatatendeka.
You believed that, and you believe that this is the time for our church to stand even more firmly.
Tunaamini ile, na tunaamini huu ndio wakati wa kanisa yetu kusimama imara zaidi.
Proverbs 21:31 says, we prepare the chariots and horses for the day of battle, but the victory belongs to the Lord God, belongs to the Lord.
Mithali 21:31 inasema, farasi huandaliwa kwa ajili ya siku ya vita, bali ushindi huwa kwa Bwana.
So whether we win or not, it is in the hands of God.
Kwa hivyo kutoshinda ama tushinde tusishinde, yote mkononi mwa Mungu.
Of course, we have to prepare the chariots and the horses.
Of course inabidi tutayarishe magari ya vita na farasi, lakini ushindi ni wa Mungu.
But the victory belongs to God. Only when He gives it to us, we can win it.
Akitupa tu tutaweza kushinda.
We can get it.
Tutaweza kushinda.
That's the will of God.
Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
We need more time for us to be changed.
Tunahitaji wakati zaidi kubadilika, na Mungu anatungojea tubadilike.
God is waiting for us to be changed. So now we have to do what we have to do.
Inabidi tufanye tu ambalo tunafaa kufanya.
We shouldn't put the blame on anybody, but we should be united as one.
Tusilaumu yeyote.
So our faith and hope and love will move the heart of God so that we can bring down the answer of God.
Tuunganike pamoja na imani yetu, matumaini yetu, upendo wetu iweze kutingiza moyo wa Mungu na tuweze kushusha majibu ya Mungu.
That's what we are supposed to do now.
Ndio tunafaa kufanya.
So now what do we have to do?
Kwa hivyo, yafaa tufanye nini sasa?
We have to rejoice. We have to pray continually and give in everything, give thanks.
Tufurahi, tuombe bila kukoma, na iwe ni shukrani kila wakati.
So the special Daniel prayer meeting is over, but how did you pray during those days?
Kwa hivyo, hata kama maombi maalum yalishaisha, siku hizi mnaomba aje?
Most of you fasted and prayed fervently.
Wengi wenyu nasikia mnafunga na kuomba kwa bidii, lakini kuna wengine bado kama viongozi hawafanyi vile.
But while there were some people like that, there were many other leaders who didn't do that as well. So
Kwa hivyo
we can check whether we really had faith.
tunaweza jichunguza kama kweli tunayo imani.
But now, another chance is given.
Lakini sasa fursa ingine tumepewa, fursa imerefushwa.
The chance is extended. Let us rejoice together.
Kwa hivyo basi tufurahi pamoja na tuombe kwa bidii.
Pray hard. Shepherd, our senior pastor, has been teaching us to believe in God.
Mchungaji wetu amekuwa akitufunza tumwamini Mungu.
It's not that trust a shepherd and not believe in God.
Si kwamba ati tuamini mchungaji na tusiamini Mungu.
It doesn't mean just because senior pastor is not here, there's no God.
Haimaanishi kwa sababu mchungaji hayupo ati Mungu hayupo.
It doesn't mean there's no heaven.
Haimaanishi mbingu hazipo.
It doesn't mean our faith life
Haimaanishi maisha yetu ya imani ilegee.
should be at ease. Senior pastor never taught us that way.
Mchungaji akitufunza vile.
What senior pastor taught us is that we have to believe in God first.
Mchungaji alitufunza tumwamini Mungu kwanza, tumpende Mungu kwanza.
We have to love God first. When he's not around, we have to believe in God even more.
Kama hayupo, tumwamini Mungu zaidi, tuombe zaidi, tuwe waaminifu zaidi,
We have to pray even more. We have to be faithful even more. We have to keep the church even more. We have to give to God even more.
tutunze kanisa zaidi, tutoe sadaka zaidi.
Just because he's not around.
Kwa sababu tu ati hayupo, Utapata wengine wako na wivu, hatuaminiani.
The leaders, they If you complain, if you are jealous, or if you don't trust each other. We've never lived that kind of life.
Hatujakuwa tukiishi vile.
We always have loved each other, trusted each other, and according to the teachings of the senior pastor, we have been keeping the church, doing the ministry, doing the good work.
Tumekuwa tukipendana kulingana na mafunzo ya mchungaji, na tumekuwa tukitunza kanisa, tukifanya huduma, kazi mema tu.
If we give the offerings to the church, it's not that a senior pastor takes it away or I take it away.
Na hata tukitoa sadaka kwa kanisa, si ati mchungaji ndiye anachukua sadaka zile ama ni mimi mwenyewe nachukua.
We give the salaries to pastors and the full-time workers, and also we do the charitable work, and we do all the maintenance and managing the church itself.
Tunatoa mshahara kwa wafanyikazi na wachungaji, na yote inakuwa ni ya kutunza na kuendesha kanisa.
And we did the world evangelism.
Tunafanya uinjilisti kote duniani.
And so through your offerings, all these things were, all these ministries were accomplished.
Kwa hivyo kupitia sadaka zako yote hii inatimizwa.
You give the offerings to God, not the church.
Unatoa sadaka kwa Mungu, si kwa kanisa.
With your offerings, we do the charitable work, we do the world evangelism, we manage the church.
Kwa sadaka zako tunafanya kazi za usaidizi, tunafanya evangelism, tunaendesha kanisa.
So that is your heavenly reward.
Na hii yote inakuwa ni thawabu yako ya mbinguni.
So we trust, we believe in God.
Kwa hivyo tunaamini Mungu.
And who do we believe? We believe in God.
Kwani wewe unaamini nani?
We believe in the Lord.
Tunaamini Mungu, tunaamini Bwana.
So I hope we'll all be united as one from now on.
Natumai tutaunganika pamoja kuanzia leo.
성장하기 위해서 시련이나 어려움 중에 항상 기뻐하고 기도하고 감사해야 하는 것을 말씀드렸습니다. 또 믿음이 항상 있는 사람은
So those who have faith,
Kwa hivyo walio na imani
상황 속에서도 선과 진리만을 쫓습니다.
they only follow goodness and truth, even in difficulties.
watafuata tu mema na ukweli hata katika shida.
1 Peter 4:19 says, Therefore those also who suffer according to the will of God shall entrust their souls to a faithful Creator in doing what is right.
Petro wa kwanza 4:19, kwa hiyo wale wanaoteswa kulingana na mapenzi ya Mungu wajikabidhi kwa muumba wao aliye mwaminifu huku wakizidi kutenda mema.
When we suffer, we have to rely on God.
Tunapopitia majaribio, inabidi tutegemee Mungu.
If we rely on man, if we rely on some other people, they're not almighty.
Ukitegemea binadamu na utegemee watu, hao watu si miungu, si wenyezi.
Things might change later on, but if we rely on God, the Creator, the Almighty Creator, there's nothing to worry about.
Mambo inaweza badilika baadaye, lakini ukimtegemea Mungu Mwenyezi Muumba, hutakuwa na wasiwasi wa chochote.
And to rely on God, we have to do good.
Inabidi umtegemee Mungu na utende mema na ufuate mema tu, njia ya mema.
We have to follow goodness, the way of goodness. So this is the deed of faith.
Na hiyo ndiyo tendo la imani.
You think you have faith, but in difficulties you do evil.
Unawazia uko na imani, lakini katika shida unafanya uovu.
That doesn't, so that means you don't have faith.
Hii inamaanisha hauna imani.
If you do evil, that means you have no faith.
Ukitenda uovu inamaanisha huna imani.
If you have faith, you will only follow the way of goodness.
Ukiwa na imani utafuata tu mema tu.
If you complain, if you quarrel,
Ukiwa kunung'unika na kugombana, huwezi pokea msaada wa Mungu.
you can't receive help from God. But even if you are attacked for no reason, without a reason, without a cause, if you just follow the way of goodness, then God will be on your side.
Hata ukishambuliwa bila sababu, bila sababu, bila sababu yoyote, ukifuata tu wema, Mungu atakuwa upande wako.
We can see this from the example of David.
Mfano mzuri tunaweza ona katika Daudi.
David was harassed and persecuted and by King Saul.
Daudi aliteswa akadhulumiwa na mfalme Sauli.
And yet, even though David had a chance to kill Saul, he didn't.
Lakini hata kama Daudi alikuwa na fursa ya kumuua mfalme Sauli, fursa mbili hakufanya vile.
Two chances, he didn't. When Saul was chasing him with 3,000 men, he was being chased, but rather he had a chance to kill Saul.
Wakati Sauli walimfuata kwa watu 3,000, alikuwa anafuatwa, lakini yeye ndiye alipokea fursa ya kuua Sauli.
So David's men, they encouraged him to kill him.
Ndio unapata watu wa Daudi walimuhimiza wakimwambia umuue, wakisema Samueli 24 mstari wa 4, watu wa Daudi wakasema, hii ndiyo siku aliyonena Bwana akikwambia, nitamtia adui mkononi mwako ili wewe umtendee utakavyo.
They said in 1 Samuel 24:4, the men of David said to him, Behold, this is the day of which the Lord said to you, Behold, I am about to give your enemy into your hand, and you shall do to him as it seems good to you. They said it. They said so because they didn't have the goodness of David.
Walisema vile kwa sababu hawakuwa na wema wa Daudi.
As much goodness as David did.
Wema ambao Daudi alikuwa nao hawakuwa nayo.
So God gave you this chance, David.
Ati Mungu amekupa wakati huu Daudi, Mungu amekupa Daudi, kwa hivyo muue.
God gave you this chance so you can kill him. They even quote the word of God.
Daudi alinena tu maneno ya Mungu.
장수들이 다윗에게 이렇게 말했어요. 하지만
Na kwani Daudi alikuwa anawazia nini?
But what did David think?
선은 무엇이냐? 끝까지 선대하는 것입니다. 그러니 사울 왕을
What was his will? It was to treat him only with goodness.
Mapenzi yake ilikuwa ni nini? Alikuwa atende tu mema, amchukulie kwa mema.
So he arose and cut off the edge of Saul's robe secretly.
Ndio maana akaamka akakata pindo la vazi la Sauli kisiri.
And yet, still, at the moment, Saul was moved and it seemed he changed, but he didn't really change.
Wakati ule Sauli aliweza kuguzwa moyoni, akaonekana kama abadilika, lakini hakubadilika.
So later, he tried to kill David again.
Lakini baadaye akajaribu kumuua Daudi tena.
But God was on the side of David, who pursued goodness.
Lakini Mungu bado alikuwa upande wa Daudi aliyetafuta mema tu.
So through those trials, God made him into a big, big vessel, big enough to be the greatest king in Israel.
Na kupitia majaribio Mungu alimfanya Daudi kuwa chombo kikubwa, kuwa mfalme mkubwa wa Israel.
In trials and persecutions, you might feel that it is a big problem and things will never get better, but as long as God is on our side, we will win the victory eventually.
Katika majaribio na masikitiko, unaweza fikiria ni shida kubwa. Ukifikiria vile haitakuwa sawa, lakini Mungu akiwa upande wetu tutaweza kushinda hatimaye.
I've been watching the ministry of the shepherd all throughout these years, and sometimes I've been thinking, senior pastor, he is so patient with them.
Nimekuwa nikiwazia Oh, mchungaji amekuwa mvumilivu sana.
If he didn't show that kind of goodness, he wouldn't have suffered in this way.
Kama hangeonyesha wema kwa watu wale kama wale, hangesumbuka hivi.
And when I lacked goodness, I was thinking like that.
Wakati nilikosa wema, niliwazia vile.
If senior pastor was
Kama mchungaji angekuwa mkali,
strict enough, if he just punished them, he wouldn't have had to suffer so much.
angeadhibisha wale watu tu, hangepitia majaribio haya.
Those people, they give out evil.
Watu kama wale walitoa uovu, walitenda maovu.
If he didn't forgive them, but if he just punished them, he wouldn't have had to suffer so much.
Kama angewasamehe, angewaadhibisha tu, hangepitia mateso kama haya napitia saa hii.
Sometimes I thought in that way, because I didn't have the goodness of the shepherd, just like the man of David here.
Wakati mwingine nilifikiria vile kwa sababu sikuwa na wema wa mchungaji. Niliongea tu kama watu wa Daudi.
But if you store up, as I stored up more goodness upon goodness, then I could begin to understand the heart of the shepherd little by little.
Lakini ukiweza kujaza wema kama vile nilivyojaza, ndio maana siku hizi hatua kwa hatua nimeanza kuelewa moyo wa mchungaji kidogo kidogo.
Even if I suffer so much because of those evil people, you want to forgive them.
Na hata nikipitia majaribio kwa sababu ya watu waovu wale, nataka tu niwasamee, niwape fursa.
You want to give them chances. Even though you yourself might suffer so much, you don't regret.
Hata nikipitia mwenyewe nipitie shida, sijuti.
Can you understand this goodness?
Munaweza elewa upendo huu kweli?
If you can, let us be able to understand it.
Wema huu? Ukiweza, basi tuweze kuielewa
Let us become like the shepherd.
na tuweze kuwa kama mchungaji wetu.
If you follow goodness, sometimes you might suffer hardships.
Ukifuata wema, unaweza pitia magumu fulani.
If you want to follow goodness and not suffer at all, it's not possible.
Ukitafuta kufuata wema bila mateso, haiwezekani.
Those evil people, they don't just leave the good people.
Watu waovu hawaachi tu watu wema tu hivi hivi.
Look at all the movies or
Ukiangalia katika movie zote, drama zote, hata kwenye hadithi zozote, pasipo watu waovu hakuna hadithi.
dramas and everything, novels and everything. Without evil people, there is no story. Without evil people giving hard time to good people, there's no story.
Pasipo watu waovu kuwapa watu wema wakati mgumu, hautapata hadithi yoyote, hakutakuwa na ugomvi.
There's no conflict. But evil, they will harass and persecute good people, and yet the good people, they will understand them.
Wale watu waovu hudhulumu na kutesa watu wema, lakini watu wema huelewa na hujinyenyekeza tu zaidi.
They will just humble themselves. Sometimes I felt it was,
Na wakati mwingine si ati niko kamili, lakini nilipoona na kushuhudia wema wa mchungaji wetu tena na tena, nilitambua wema ni kitu kizuri sana.
I'm not saying I'm perfect already, but as I saw and witnessed the goodness of the shepherd again and again, I realized goodness is so beautiful, knowing that you will suffer.
Ya kwamba unajua utateseka, lakini unachagua tu wema, unachagua tu kusamehe.
You just choose goodness. You just choose to forgive. Because he has only goodness.
Kwa sababu hakuna wema pekee, anaonyesha tu wema pekee.
He can show only goodness. So that's why I prayed again and again to resemble him.
Na ndio maana niliomba tena na tena, ndio kwamba nifanane na yeye, niweze kukuza wema kama ule ndani yangu.
Cultivate that kind of goodness in me. So even if it seems like you will suffer, you will go through hardships because of evil people, you still endure with them.
Na hata kama inaonekana ni kama utateseka tu, utapitia majaribio kwa sababu ya watu waovu, bado utavumilia tu, utawasamehe tu.
You still forgive them. And to receive this kind of answers from God,
Na ndio kwamba upokee majibu kutoka kwa Mungu, inabidi uwe na imani
you have to have faith, hope, and love.
na matumaini na upendo.
If your choice was evil, you can't expect any glory of God, victory of God.
Ukichagua maovu, usitarajie utukufu wa Mungu, usitarajie ushindi wa Mungu.
It means you didn't have faith.
Inamaanisha hukuwa na imani.
Just because you are attacked groundlessly, you attacked back, and it means you don't have goodness, you don't have faith.
Kwa sababu tu ulishambuliwa bila makosa, unashambuliana tena, inamaanisha huna wema, huna imani na humtegemei Mungu.
You didn't rely on God. So you can't escape from these difficulties.
Kwa hivyo huwezi kuepukana na shida, huwezi kupokea ushindi wa Mungu.
You can't get the victory of God. Trials are blessings only when you believe that they are blessings and only when you overcome with faith.
Majaribio ni baraka. Na kama tu utaamini ya kwamba ni baraka na utaweza kuzishinda kwa imani,
But of course, even if your faith is little, you can turn this trial into blessing by showing your faith as much as you can.
bila shaka hata kama imani yako ni ndogo, utaweza kubadilisha majaribio kuwa baraka kwa kuonyesha imani yako kwa vile utakavyoweza.
Try to overcome
Utajaribu kushinda majaribio haya kwa imani na jinsi uwezavyo kwa nguvu zaidi, na imani yako itakuwa.
those trials with faith as much as you can, the best you can. Then your faith will increase. Just because your faith is little, it doesn't mean you can't overcome any trials.
Na kwa sababu tu imani yako ni ndogo, haimaanishi hauwezi shinda majaribio na ati usumbuke kila wakati.
You'll have to suffer all the time. If you try to take after the examples of the patriarchs,
Ukichukua mfano na ufuate mfano wa baba wa imani,
their deeds of faith, then you can and try your best, then trials will be your chance to overcome, to increase your faith.
matendo yao ya imani, na ujaribu wezavyo, majaribio itakuwa fursa kwako kuongeza imani yako.
So I hope you will
Kwa hivyo natumai tutaegemea na kumtegemea Mungu na tuweze kugeuza majaribio kuwa baraka.
rely on God and turn the trials into blessings.
하나님을 믿는 참
Ya pili, walio na imani huwa na matumaini ya mbinguni, na hata katika magumu
Secondly, those who have faith, they will be full of hope of heaven. So even in hardships, you will not be discouraged.
hawatavunjika moyo.
어려운 현실 뒤에 있는 영의
Hope lets you see the spiritual realm that is behind the trials.
Imani inatuwezesha kuona ulimwengu wa kiroho ulio nyuma ya majaribio.
충성할 수 있죠.
So even in difficulties, you are still faithful.
Na kwa hivyo hata katika majaribio bado tutabaki waaminifu.
충성이라는 행함이 나옵니다. 힘든 일이 있으니 하나님의 일은 뒷전인 것이 아니라
You don't put the work of God behind you just because you don't neglect the works of God just because You are in hardship.
Katika majaribio hautachoka na kazi za Mungu, kwa sababu tu hautachoka na kazi ya Mungu ati kwa sababu uko katika magumu.
You have faith that God takes care of everything for you.
Utakuwa na imani ya kwamba Mungu anamiliki kila kitu, na utazidi kuwa mwaminifu katika kazi zako hata kanisani.
So you can still be faithful in your church duties. Or you are so sad that the shepherd is suffering so much and you couldn't do anything.
Ama ulihuzunika sana kwa sababu mchungaji anateseka sana na huwezi fanya chochote, hata majaribio yako ni ngumu sana, ndio hata huwezi fanya chochote kuzishinda.
Or your trials are so hard that you couldn't do anything. It means you can't really get the help from God.
Ukiwazia vile, inamaanisha hawezi pokea msaada wa Mungu.
But even though there are so many trials, so many difficulties, as long as you have faith in God, you will be faithful to your duties, God-given duties.
Na hata kama kuna majaribio mengi na shida mingi, kama tuko na imani kwa Mungu, utakuwa mwaminifu hata katika kazi zako za Mungu, na utaomba ya kwamba Mungu akupe nguvu.
And you pray that God will give you the strength. And also, in difficulties, you see the lies and evil deeds of the evil people.
Na hata katika shida utaona uongo na matendo ya maovu ya watu wengine, na badala yake utaonyesha imani, matumaini yako ya mbinguni itaongezeka na utapewa nguvu zaidi za kufanya kazi zako.
So, in turn, your faith, your hope in heaven increases. So you're even more strengthened to do your duties. Just because there are trials, you weep and you cry.
Na kwa sababu tu kuna majaribio, unakuwa wakulia.
That is not what God wants of us.
Hivyo sivyo Mungu anavyotaka kwetu.
Even though there are so many hardships, you can rejoice because you have hope of heavenly kingdom, hope for the kingdom of heaven.
Hata kama kuna shida mingi, tuweze kufurahia kwa sababu tuko na matumaini ya mbinguni, matumaini ya ufalme wa mbinguni.
So then God gives you the grace in worship services, in prayers, when you praise God,
Na hivyo basi Mungu atakupa neema katika ibada, katika maombi na hata katika sifa zako.
God gives you the strength. So you feel that God loves you, and you feel, you know that there is the will of God.
Mungu anakupa nguvu na utafeel Mungu anakupenda. Utajua ya kwamba kunayo mapenzi ya Mungu, atakupa baraka mwisho wa majaribio, na tutazidi kufurahi na tutafurahi zaidi.
He will give you blessings at the end of those trials. So you can still be happy and you can still rejoice. It's like the believers in the early church.
Kama vile tu waumini katika kanisa la kwanza waliteseka sana, lakini walishinda yote kwa imani.
They were persecuted so much, but they overcame with faith. 2 Corinthians 4:16 to 18 says, "Therefore we do not lose heart, but though our outer man is decaying, yet our inner man is being renewed day by day.
Wakorintho wa pili 4:16, 18. Kwa hiyo hatukati tamaa. Ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
For momentary light affliction is producing for us an eternal weight of glory far beyond all comparison."
Kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kwa kuwa mwingi kupita kiasi.
The light affliction, it's for momentary. It's momentary.
Ni ya kiasi tu kulinganisha na uzito wa utukufu wa milele.
Compared to the eternal glory, compared to the weight of the eternal glory, the sufferings and affliction today is light.
Majaribio na dhiki inakuwa tu ni nyepesi.
This is hope.
Na hii ndiyo tumaini, hiyo ndiyo imani.
This is faith.
그런데 나는 이런 소망으로 기쁨으로 기도하였고 생명 다해 충성했는가? 여러분, 지금 고백하고 있는 초대교회 성도들, 이 사도 바울의 편지글에
The Apostle Paul and
Mtume Paulo
주시고 있는데
he was giving hope, trying to give hope to the believers in the early churches.
aliwapa matumaini waumini wa kanisa la kwanza.
They were persecuted
Waliteswa sana,
예배하고 기도할 때도 숨어서 했어야 됐고, 이러한
so much, and yet
lakini dhiki zao zilikuwa nyepesi kulinganisha na utukufu wa mbinguni ambao wangepokea baadaye.
their afflictions, it was light. They were light compared to the weight of the glory of heaven that would be given later. We had difficulties in the 36 years of history of Manmin.
Tumekuwa na majaribio sana katika miaka 36 ya historia ya Manmin.
There were sometimes these hardships were so grave, so heavy, and yet we had much more happy days.
Tulikuwa na magumu, yalikuwa kubwa sana, nzito sana, lakini bado tulikuwa na furaha tu.
We've been seeing the power of God through the shepherd.
Tumekuwa tukiona nguvu za Mungu kupitia mchungaji.
Every year we had happy moments, so many events, so many testimonies.
Kila mwaka tumekuwa na wakati mzuri wa furaha, matukio mengi na mashuhuda mingi, na tulikuwa na furaha na tukazingatia tu utakaso wa mioyo yetu.
We were happy, and we could focus on circumcision of our heart, circumcising our heart. But we have this only momentary suffering, so momentary affliction.
Lakini majaribio haya tu ya muda tu, kama tuwezi kushinda, kama tuwezi onyesha imani na matumaini, inamaanisha tulifurahia tu, tukashukuru tu wakati mambo yalikuwa mema.
And if we can't overcome, we can't show any faith and hope, it means we rejoiced and we gave thanks only when things were good. But if we can still rejoice and give thanks in these afflictions.
Lakini inabidi tubaki katika furaha na shukran hata katika dhiki.
So this is a time for us to show our faith and hope and joy while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
Na wakati ndio huu tuonyeshe imani yetu, matumaini na furaha. Kwa hiyo hatuangalii yaliyoonekana bali yasiyoonekana, kwa maana yanayoonekana ni ya kitambo tu, bali yasiyoonekana ni ya milele.
For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
소망이 있기에 주를 위해 받는 핍박도 주를 믿는다 받는 고난도 기쁨으로 즐거움으로 승리하셨던 믿음의 선진들, 초대교회 성도들, 이런 소망을
Like the patriarchs and the members of the early church, I hope we'll have that kind of faith and hope.
Kama mababu wa imani na washirika wa kanisa la kwanza, natumai mtaweza kupata imani kama hiyo na matumaini kama hiyo.
Not just when things are good, but also when things are bad.
Si kama tu vitu ni vizuri, lakini hata kama hali ni mbaya.
But those who don't have faith, they look at the reality.
Lakini wasio na imani huangalia uhalisia, wanavunjika moyo, wanapoteza moyo, wanapoteza ujazo wa Roho Mtakatifu, utapata wamekoma kuomba na hawezi jaza majukumu yao, na wanasema, oh, nimepoteza nguvu,
They get discouraged. They lose heart. They lose the fullness of the strength, fullness of the Holy Spirit, and they can't pray, so they can't fulfill their duties. And they just say, oh, I'm so powerless.
소망이 없기에
I don't have the strength.
sina nguvu.
But it means they don't have faith and hope.
Wakisema vile inamaanisha hawana imani ya matumaini.
You lose strength because you don't have faith and hope.
Unapoteza nguvu juu hauna imani na matumaini.
In those times, you have to try to please God and pray that you can receive faith and hope and joy and thanksgiving.
Katika wakati kama ule inabidi tujaribu kupendeza Mungu na tuombe ndio kwamba tupokee matumaini, furaha na shukrani.
이러니까 우리가 하루하루 살아가요, 여러분.
So this is how we live each day of our lives, overcoming this hard world.
Na hii ndivyo inafaa tuishi kila siku na tushinde dunia hii yenye ugumu.
That's how senior pastor and Mrs.
Na hivyo ndivyo mchungaji na mama bishop
Lee lived right after the senior pastor was healed of 7 years of illnesses, sicknesses.
waliweza kuishi baada ya mchungaji kuponywa magonjwa ya miaka 7.
He was healed of all his diseases by God's power at once, but they had to worry about making ends meet every day.
Aliponywa kwa magonjwa yote kwa nguvu za Mungu mara moja, na ilibidi wawe na wasiwasi wa kudumu kila siku.
And yet, they had the joy of meeting God.
Lakini bado walikuwa na furaha ya kupatana Mungu, furaha ya kuokolewa, na kwa hivyo hawakuangalia uhalisia wa mambo.
They had the joy of being saved. So they didn't look at the reality. So they all the time talked about God, heaven,
Waliongea tu kila wakati kuhusu Mungu, kuhusu mbinguni, na hata waliishi katika nyumba moja ndogo kwa umaskini sana.
and it was just a one bedroom, such a small one bedroom house, so poor.
Na
And so the neighbors, all the neighbors, they knew about them, how they lived.
majirani wote walishawajua kuwahusu na jinsi waliishi.
And Myung's mom,
Na mama bishop
they were asking her, how could you be so happy?
walikuwa namuuliza alikuwa na furaha aje kila wakati wote, juu walishajua hali yake, hali yao walikuwa aje.
How could you sing all the time? Because they knew what kind of situation she was in. And she would begin to preach the gospel right away.
Na aliweza anza kuwahubiria Injili mara moja.
My husband was healed by God's power at once after 7 years of sickness, so I'm so happy.
Mume wangu aliponywa kwa nguvu za Mungu baada ya miaka 7 ya ugonjwa, na sasa nafurahi, nimeokolewa, nimefurahi sana.
I'm saved. I'm so happy. So their lives itself, their life itself
Na maisha yao yenyewe ilikuwa ni ushuhuda wa Mungu aishie.
was a testimony to the living God.
기뻐할 때 주변에 많은 사람을 전도했던
So many people, they were evangelized.
Na kwa hivyo watu wengi waliweza kuokolewa.
원하시는 사람의 모습입니다.
So this is the kind of life
Na hiyo ndio maisha ambayo Mungu anataka tuweze tuishi, ukiwa na imani na matumaini.
that God desires of us to live, if you have faith and hope.
되고 위로가 되어드리겠다라는 고백으로 힘차게 달려가시고
There are many believers, especially in Chinese parish.
Kuna waumini wengi sana sana kutoka China wamejaribu kupendeza Mungu, kupendeza mchungaji, na wanahubiri Injili na kutunza washirika.
They try to please God. They try to please the senior pastor, and they preach the gospel. They take care of the members. And I'm sure you are happy to see that, hear their testimonies.
Na ninayo hakikisho ya kwamba munafurahi mkiwaona na mkisikia ushuhuda wao.
And God was so pleased, and they must have looked so lovely.
Na Mungu alipendezwa sana, na wanapendeza sana.
So they received many rewards in the award ceremony of the special Daniel prayer meeting.
Walipokea zawadi mingi kwenye maombi maalum
And they blessed them so much.
na wamebarikiwa sana.
So we can follow their example.
Kwa hivyo tuweze kufuata mfano wao.
So I hope you will be full of faith and hope and love
Kwa hivyo natumai mtajazwa na imani, tumaini, upendo kuanzia sasa.
from now on. And thirdly, those who have faith, what do they do?
Ya tatu, walio na imani watafanya nini?
Like the patriarchs and the apostles, they overcame thinking of the love of the Lord.
Kama mababu wa imani na mitume watashinda yote wakiwazia upendo wa Bwana.
내가 당한 어려움으로 힘들어하겠는가 생각하며 그 사랑을
And they compared their sufferings with the sufferings of the Lord.
Walilinganisha mateso yao na mateso ya Bwana na wakafikiria upendo wa Bwana ikawawezesha kushinda yote.
And they thought of the love of the Lord to overcome all the hardship. The senior pastor said, my sufferings were not harder than those of the Apostle Paul.
Na mchungaji pia alishawahi sema, mateso yangu haiko ngumu kuliko yale ya Mtume Paulo.
Maybe probably
Na pengine sasa, pengine anaweza sema ya kwamba anapitia magumu kwa kiasi cha yale ambayo mababu wa imani walipitia na Mtume Paulo.
now he's able to say he went through the hardships as much as the patriarchs or the Apostle Paul did. Anyway, he has been overcoming all the hardships only with faith, hope, and love.
Hata hivyo, amekuwa akishinda magumu yote kwa imani, matumaini na upendo, na ameonyesha imani ambayo inampendeza Mungu.
He has shown faith that could please God. He didn't want to take care of himself, care for himself, but only the souls.
Hakutaka kujichunguza tu, alitaka kuchunga nafsi pekee.
So because he loved God so much,
Na kwa sababu alipenda Mungu sana,
he obeyed God in everything, in any difficult thing,
alitii Mungu katika kila kitu na katika ugumu wowote.
and he dedicated his life for the soul.
Alitoa maisha yake yote kwa ajili ya nafsi.
So if we really love the shepherd, what kind of attitude should we have had?
Na tukiweza kupenda mchungaji kweli kweli, nia gani twafaa kuwa nayo?
We should have prayed harder, fasted to please God.
Tungekuwa tumeomba zaidi, tufunge, tupendeze Bwana.
We would have given more offerings to the church.
Tungetoa hata matoleo zaidi,
We would have done more voluntary works.
hata tungejitoa sana katika kazi za kanisa.
We know how much offering our senior pastor is giving to the church.
Tunajua jinsi mchungaji wetu anatoa sadaka mingi sana kanisani.
Through those offerings, we do the world evangelism, most of the charitable work.
Kupitia sadaka hizo tunafanya evangelism na kazi za usaidizi.
So aren't we supposed to
Na kwa hivyo
또
do it
Si
목자를 믿고
instead of him on his behalf to expand the kingdom of God?
inafaa tufanye hivi vyote kwa niaba yake, tuweze kupanua ufalme wa mbinguni?
나가야 하지 않겠습니까? 사람 보기가 아닌
I believe we have to follow after his example, not to show to somebody else, but because God is watching us.
Natumai ya kwamba inabidi tufuate mfano wake, si kujionyesha kwa watu, lakini kwa sababu Mungu anatutazama.
We should have volunteered even more. We should have dedicated ourselves even more.
Tujitoe zaidi, tujitoe zaidi katika kazi ya Mungu,
We should have tried to keep the flock even more.
그렇게 우리의 시간들을 잘
tujaribu kutunza washirika zaidi.
So let us check ourselves as to whether we have been doing this.
Kwa hivyo tujichunguze kama kweli tunafanya hivi
And let us change ourselves.
na tubadilike.
If you think about the grace you received, the blessings you received in this church, you'd have been so thankful, full of
Ukiwazia neema na baraka uliyopokea kupitia kanisa hili, ungekuwa na shukran, ungejazwa na shukran zaidi.
gratefulness. In case of Pastor Kwang Lee, he is delivering messages.
Ka Pastor Kwang Lee amekuwa kuhubiri hapa kanisani, alipata mtoto wake baada ya miaka 13 ya ndoa kupitia nguvu za Mungu.
He got his baby after 13 years of marriage by the power of God. They couldn't get a baby. They couldn't conceive.
Hakuweza kupata mtoto, walikuwa tasa.
They were infertile.
Walijaribu vyovyote, hata madawa haikuwezekana.
And nothing worked, even by medical means. So they just decided to have some pets, pet dogs.
Kwa hivyo waliamua tu kufuga mbwa. Walifuga tu mbwa kama pet.
They would just raise dogs.
Na walifuga tu mbwa, lakini katika mwaka wa 12 waliweza kuzaa mtoto.
But they conceived a baby in 12 years of marriage. So both the couple, they became pastors.
Na walifanyika kuwa wachungaji.
He graduated from the graduate school of Seoul National University.
Waligraduate kwenye University ya Kitaifa ya Seoul, na yeye ni profesa, ako mwaminifu kanisani, wote wawili, mke na bwana, kwa sababu walipokea neema mingi sana.
He was a professor, and he's faithful to the church, both of them, husband and wife, because they received so much grace. And you also received so much grace and blessing from God in this church.
Na we pia ulishapokea neema na baraka kwa Mungu kupitia kanisa hili.
And I'd like you to
Na natumai
말씀대로 순종하면 아프지 않았고
be faithful to God.
utakuwa mwaminifu kwa Mungu zaidi.
And we never had to go to the hospital because we were healthy, we were protected in accidents.
Hatuhitaji kwenda hospitali kwa sababu tuko na afya, tumelindwa kutokana na ajali. Mioyo yetu inabadilika na ujumbe wa utakaso, tunatafuta tu wema, tuko katika amani na furaha.
Our hearts were changed by the holiness gospel, and we pursued goodness, and we were at peace and happiness. We felt like we were actually touching heavenly kingdom.
Tunahisi kana kwamba tunagusa ufalme wa mbinguni, na ni kama tunaona ufalme wa mbinguni kwa macho yetu wenyewe.
We were actually seeing heavenly kingdom with our own eyes. And with the grace of the shepherd, we received so much love and grace.
Na kwa neema ya mchungaji tumepokea upendo mwingi na neema mingi.
감사, 믿음으로 승리하는 것, 이것이 참된 신앙생활인 것입니다. 또 받은 사랑으로 나를 힘들게 하는 사람도 사랑하고
So also with the love we received, we can forgive anybody who gives us a hard time, so we can be true children of God.
Na pia kwa upendo ambao tumepokea tumeweza kusamehe ambao wanatupa wakati mgumu, na inatufanya kuwa watoto wa kweli wa Mungu.
신뢰하고 이 제단을 잘 지켜주신 성도님들 너무나 감사드립니다.
And I'm very grateful to you that you've been keeping the church, and let us be united as one, and
Na nawashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkitunza kanisa, mumeunganika pamoja, na basi tujikaze twende mbele zaidi.
let us keep on going. Let us sow only faith, hope, and love,
Hebu basi tuweze kupanda katika imani, matumaini na upendo,
and let us reveal the glory of God together.
na basi tuweze kuonyesha utukufu wa Mungu pamoja.
Let me conclude the message.
Hebu nimalize ujumbe huu.
How are you spending these days?
Katika hali tuliyo sasa, unaishi aje wewe?
Through these days, our faith should increase, our love for God, the shepherd, and the love and for souls must increase, must have increased,
Kupitia siku hizi imani yetu inabidi iongezeke, upendo wetu kwa Mungu na mchungaji na kwa nafsi inabidi iongezeke pia.
얼마나 믿음, 소망, 승리하셨습니까?
should have increased.
Inafaa iwe imeongezeka.
And how did you overcome all these trials?
Ulishinda aje majaribio haya yote?
If you lacked anything, let us fill them up and apply love in our lives.
Ulipungukiwa kwa chochote? Basi tujaze na tuweze kutia upendo maishani mwetu.
1 Peter 4:12-13 says, Beloved, do not be surprised at the fiery ordeal among you, which comes upon you for your testing, as though some strange thing were happening to you.
Petro wa kwanza 4:12 mpaka 13 nasema, wapenzi, msione ajabu ya yale mateso yanayotukia miongoni mwenu, kana kwamba ni kitu kigeni kinachowapata, bali furahini kuwa mnashiriki katika mateso ya Kristo, ili mpate kufurahi zaidi wakati utukufu wake utakapofunuliwa.
But to the degree that you share the sufferings of Christ, keep on rejoicing, so that also at the revelation of his glory you may rejoice with exultation. 1 Peter 1:7 says, so that the proof of your faith being more precious than gold, which is perishable, even though tested by fire, may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ.
Petro wa kwanza 1:7 yasema, haya yamewajia ili kwamba imani yenu iliyo ya thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa halisi na imalizie katika sifa, utukufu na heshima wakati Yesu Kristo atadhihirishwa.
All the trials and hardships, you may overcome them with faith, hope, and love, so that you will be great exaltation of God.
Natumai mtashinda majaribio yote kwa imani, tumaini na upendo, na muwe furaha kubwa kwa Mungu.
Let us pray together, thinking about the message.
Tuwazie ujumbe basi, tuombe pamoja.
성도님들이 이렇게 큰 믿음으로 성장시켜 주시니 감사합니다. 이는 만민의 역사 속에 보여주신 목자의 선과 사랑과 믿음과 권능이었기에 우리는 어떠한 상황에도 흔들리지 아니하고 온전한 믿음으로 달려갑니다. 천국 소망으로 승리합니다. 아버지 주신 사랑, 목자의 사랑으로 인하여서 넉넉히 이깁니다. 교회 일들 또한 이렇게 승리하는 것은 물론이요, 우리 성도님들의 개개인에 당한 어떠한 일들도 이러한 믿음, 소망, 사랑으로 승리하여 아버지가 원하시는 참 자녀, 새 예루살렘의 주역들로 모두가 나올 수 있도록 축복하시고 이 시간 넉넉히 이길 수 있는 힘과 능력 주시고 더 마음껏 영광 돌리는 시간들로 축복하여 주옵소서. 감사드리며 우리 주 예수 그리스도 이름으로
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer on the internet and through satellites and on GCN in branch churches and local sanctuaries around the world. Give them the faith to believe and drive away all negative thoughts and doubts, and drive away all tests and trials from them. From head to toe, all entrail, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities, go away. May the light come. Please scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit and drive away all endemic diseases such as malaria. All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away. Father, protect them from all kinds of germs and viruses, and heal them of all stomach cancer, lung cancer, liver, breast, uterine, and intestinal cancers. AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, and high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart diseases, lung diseases, women's diseases, and all inflammations be cleansed and go away. Please heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs. Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up and walk and leap. Let the eyes see well, let the ears hear well. Let the blind come to see, the deaf come to hear, and the mute come to speak. Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones. Let the heat and burning sensation go away. Restore them from burns, and let there be no burning scar left. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse. Let the dead nerve tissues and cells be regenerated and bring the dead back to life. Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan and the ruler of the air, go away. And their servants also go away. Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits on all forces of darkness. Loosen the bonds of wickedness. Darkness, you go away. May the light come. Father God, please give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified. As their soul prosper, let all things go well with them and let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the firewall of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give our students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard. Please keep their hearts and minds from the worldly things. Let them love Father God all the more fervently. Whether your children eat or drink whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this. Father God, thank you.
아버지 하나님 감사합니다.
Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.